Yanga Afrika, Yanga Afrika hiyo.
Lote vibe la kwenda fainali.
Hiyo Yanga Afrika nishajua, nishapanda kitandani na msubiri mtu apande yeye. Hey, debedi tamu hili.
Kwa hiyo hapana.
Shakulalia kitanda hiki. Kitanda hiki cha Amani Stadium Zanzibar, New Amani Stadium Zanzibar, hatari.
Kwamba kuna mtu anakwenda kulalia.
Yaani maana yake hiki kitanda maana yake ndio uwanja. Sio, umenielewa kwamba mechi inaenda kupigika hapo. Mimi nishaingia fainali. Sio, umenielewa? Alafu fainali yangu mimi sio kiwepesi wepesi, nimekutana na Azam FC. Nimemuonesha uwezo mkubwa wa Yanga Afrika, nimeonesha jinsi gani Yanga tulivyokuwa tuna uwezo kwenye ligi yetu hii ya ndani, hakuna timu ya kutukaribia. Kwa nimefuzu hatua ya fainali na msubiri huyo atakayejipendekeza kwa Yanga Afrika.
Kwa mara ya kwanza mnamuombea mtani ashinde.
Ami namuombea mara 100, lakini shida mla ndege wale, ujue kuna kitu kinaitwa ecosystem. Simba akioza analiwa na ndege, akioza analiwa na ndege.
Simba akioza
Hiyo ni ecosystem. Kwa hiyo na dalili tunavyoiona Simba ni imeoza. Kwa hiyo kuliwa na ndege, msishangae kesho mla ndege akala Simba. Lakini mimi namuombea nikutane naye Yanga Afrika ili nimuoneshe kwamba hizo kelele zako za wachambuzi unaowatuma, vurugu zako za nje ya uwanja, sisi tunajibugi dakika 90. Muulize Hashimu Imbwe.
kwamba lolote linaweza kutokea bwana.
Lolote, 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 COSMA, lolote. Yanga Afrika unasema lolote. Wewe ni kufungwa tu.
Mpira huo
Yanga Afrika hatujui matokeo mengine zaidi ya kumkanda mtu. Muulize huyo hapa Hashimu Imbwe, alipiga kelele kinoma huyu. Kala chuma mbili first half, refa wa kwake, lakini bado akashindwa kupata matokeo mbele ya Yanga Afrika. Hii ndio Yanga Afrika. Yaani sisi tunajibugi watu ndani ya dakika 90. Kelele zenu, wachambuzi wenu, vurugu zenu, sisi tunajibu ndani ya dakika 90. Ubora wetu tunauonesha pale.
Hebu na tuambie pengine leo hii mchezo umeuonaje? Kikosi chako umekitazama vipi?
Of course tukija kwenye tathmini ya mchezo, niingie kama mchambuzi sasa. Niingie kama mchambuzi, sio kama mchambuzi mchwala, mchambuzi kabisa yani.
Unaingia kama nani? Kama nani?
Naingia kama gwiji kabisa. Mimi mtu ambaye namkubali kuna uchambuzi, kuna Justin, wanaita nani? Justin Kesi. Naingia kama Justin Kesi.
Tuondoke, tupe madini.
Naingia kichambuzi. Yaani kichambuzi, Azam FC na Yanga Afrika zinapokutana, lazima ushuhudie intensity kubwa ya mchezo. Yaani ni timu zote zina kikosi kizuri. Sawa? Kwa hiyo lazima utegemee kuona mechi nzuri. Of course tunapongeza Azam, tumekuwa na mchezo nao mzuri siku zote tunapokutana nao. Tunapishana na ndio maana unaona mechi ya Azam na Yanga lazima kuna kufungana, GG lazima itoke. Maana yake tunapishana. Si umeelewa? Kwa hiyo mtu mwenye quality players, mtu mwenye performance nzuri na ambaye amejiandaa vizuri ndio anayoshinda matokeo. Leo Ibenge amefundishwa kwamba huko unapotamba unatamba pande zako, pande zetu hautambi. Sawa? Ndio tulichomuonesha Ibenge leo. Mdogo wangu we, ulimi hauna mfupa. Yani Ibenge tamba pande zako, pande zetu hautambi, ndio tulichomuonesha leo. Yani kwamba kimpira, ukija kimpira Yanga Afrika si hatuna mswalie mtume ndani ya dakika 90. Utacheza faulu, utatuchezea vurugu, lakini mwisho wa siku lazima tuondoke na ushindi. Sawa, Azam wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Yanga Afrika tumekuwa bora vipindi vyote. Na ndio maana umeona tumeweza kudominate mchezo na tumeweza kushinda kwa kishindo mchezo wa leo.
Baraka, sawa, tuachane na hapa kidogo. Umesikia lakini dabi kupigwa ligi kuu ile Kariakoo dabi kupigwa pale Meja Isamuhyo.
Washamba achana nao. Washamba wasitoe kwenye focus, wadili kwanza na muungano. Wadili kwanza na muungano. Hatutaki. Muda wake utafika wa kuongelea dabi, msio na pressure. Wadili kwanza na muungano. Kuna Mlandege. Kesho hangaike nao na tunakuja. Leo kocha wao kaja kuisoma Yanga. Unajua kafanyaje? Ni sawa sawa na jasusi katumwa kumchunguza mtu afu karudi na ujauzito, ndo kocha wa Simba. Yaani leo kaja uwanjani kuichunguza Yanga, kuandika madhaifu na nini, muda wote anaishia kusmile tu, anatabasamu tu kwa Yanga wanapocheza mpira. Yaani kocha wa Simba leo alikuwa anatabasamu muda wote, natamani, kwa nini nisingekuwa na Okelo? Kwa nini nisingekuwa na Pacome? Kwa nini nisingekuwa na Duke Abuya? Kwa nini nisingekuwa na Damalo? Kwa nini nisingekuwa na Depu Dube? Sasa haelewi aanze nani, amtaje yupi, amwache yupi. Mimi nakwambia ukweli. Sasa kajitahidi kutusoma yeye, lakini mwisho wa siku kaondoka na smiling tu. Basi hakuna alichofanikiwa.
Lakini Baraka, nikikumbuka dabi ya mwisho mkiwa hapa na wanakuambia walifunga goli halali na kama walimiliki vile.
Zilipendwa, unamewa Monde anaimbaga nyimbo sijui nini nini zilipendwa, sijui nini nini zilipendwa. Sisi tunataka current sasa hivi.
Haiwatishi hiyo.
Itutishe sisi, tutishie kwa Simba. Simba sisi hatutishe. Lini umewahi kusikia wapi? Mwaka wa 4 mfululizo unamkanda kila anapokutana na mimi, akibahatika suluhu. Na safari hii hatopata suluhu hapa wala kule, hatopata kokote. Mimi ninachomuomba, na hamu ya kukutana naye mara hizi mbili.
Mara mbili.
Nataka nipate watoto wawili safari hii.
Utaka
Nataka nipate watoto hao wawili, kwa wasikimbie ujauzito zangu wasizikimbie. Nataka nipige hapa, nipige na kule da.
kwambia ili kombe wanalitaka Baraka.
Wanalitaka? Sawa, Mlandege kwanza mfunge. Unajua Mlandege? Mlandege unawajua?
Hatari ya wanadokoa dokoa. So unajua ndege wanavyokula vibaya, wanadokoa kwenye macho, mara pua, wakija kushtuka ushakufa.
Bwana Baraka, tuishie hapo.
Asante.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.